Umepokeaje matokeo haya?
Na achaje kupokea matokeo mazuri kama haya, matokeo manono kama haya, kwa sababu tangu tuanze huu mchakato wa kuwa tunapata timu kwa ajili ya kupata changamoto, kujipima, kupima kikosi ambacho tunakuwa tumeongeza au tumepunguza, tumeongeza, kwamba tunakuwa tunaenda kwa kujiandaa kwa msimu mpya. Mara nyingi tulikuwa tunapoteza poteza mechi nyingi hapa. Tulipiga hapa na nani hawa Kalombang Shanks tukapigwa, wakaja sijui kina nani hapa tukapigwa, lakini leo hii tunashinda mechi goli moja zuri, goli takatifu kabisa, Kennedy Musonda na Janza Wavuni. Na mimi niwaambia kwamba kuna watu walikuwa na kimuhemuhe kitete kitete, baada ya wachezaji wetu hao wapya kutambulishwa, wametambulishwa hao bado nani, watu wakaanza Mayele Mayele. Jamani, hakuna mchezaji mwenye kadi ya wanachama wa klabu ya aina yoyote isipokuwa mchezaji yeye anafanya kazi tu katika taasisi yoyote ile, anaweza akaongeza mkataba au akasitisha au akamaliza akaondoka kuangalia changamoto zingine. Kwa hiyo yule ameamua kupata changamoto nyingine, tumbariki tu kwa yale aliyotufanyia uzuri, katufanyia mazuri sana. Kikubwa niliwaambia password ya mafanikio ya klabu ya Yanga ipo kwa uongozi. Kwa hiyo kama uongozi waliomleta Fiston Mayele, waliomleta kina Bangala, kina nani, bado uongozi upo. Kwa hiyo hata kama leo fulani akiondoka, wanajua wao kwamba nani atareplace lile pengo lake. Kwa hiyo shughuli safi kabisa. Tumeangalia mechi kikosi kile cha kwanza dhidi na wenzetu wale, tukapata goli moja ambalo limedumu kwa dakika zote 90. Kwetu ni furaha, tumejiandaa kwa ajili ya kuja kwenye msimu huu mpya utakaoanza kuhakikisha tunatetea vikombe vyetu vyote, maana mpaka sasa hivi ukiulizwa mbingwa wa nchini Tanzania ni nani? Ni Yanga. Makombe yote yapo Yanga. Kwa hiyo wale wote wanajipanga, yani kuchukua makombe kwa nani? Kwa Yanga.
Kigelegele, tuzungumzie performance ya wachezaji wapya wakina Max Nzengeli, Jonas Mkude, Skudu Makudubela. Vipi umewaonaje kwa namna ambavyo umewatazama?
Kwa kweli kwanza Jonas Mkude nungunungu, kweli ile ni nungunungu. Jamaa hana mambo mengi. Alafu kumbe ni kijana eh? Unaona mko mnaona kuna watu walikuwa wanapiga kelele, sijui mzee, sijui nini, kumbe kijana kabisa. Cheki anacheza kwa sababu ya huyu mwalimu ambaye Omondi, Gamondi, Jose Gamondi. Kocha wetu mimi na imani atawapanga kulingana na mchezaji anavyo perform. Wachezaji wote wamecheza vizuri, na kwa mechi hii siwezi kusema eti nianze kuhukumu fulani sijui nini, no. Kocha ndiye anaunda kikosi pale. Kwa hiyo kwa vikosi vile alivyovipanga, cha kwanza na cha pili tayari ameshajua ni nani ataanza ni nani. Ila mimi kwa jicho langu nilivyoona, shehe wangu kaka, mimi nakwambia hivi, raha bado zinaendelea mpaka 2047.
Mmeridhishwa na mmeridhia kuanza maisha upya bila Mayele?
Sasa mimi nikatae nini sasa? Mimi nishakwambia Mayele hata kama wakitaka nani, mimi niko tayari, mimi niko radhi kabisa. Tena hata mchezaji anapoondoka kwetu sisi kiroho safi, kiroho sayona, no problem, because a player is a mfanyakazi at the team.
English hiyo kwa sababu ya Yanga hiyo.
You understand? The player is mfanyakazi kwenye hiyo timu. Anaweza akaondoka au hivi. Kwa hiyo mimi nikwambia tu ya kwamba sisi tunabariki tena kwa mikono 200, kwa mikono yote. Yeye aenda huko anakokwenda, na hawa waliokuja tutawapa mshikamano, tutawapa moyo, tutatia nguvu kuhakikisha tunafanya vizuri katika msimu huu. There is no any team can compare with us. Is that, yani hivyo ndio hivyo.
Shukrani sana.